Anamwambia ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama na roho yako inayofanikiwa. Ukienda kwenye waraka wa kwanza hiyo sura ya 5, nimesoma ule mstari wa 4, unazungumza vitu mahali pale, anasema na huku ndiko kuushinda ulimwengu. Hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Maana yake ndani ya ulimwengu tulipo kuna mapito ambayo tunatakiwa tuyashinde. Kuna majaribu ambayo tunatakiwa tuyashinde. Haleluya. Kuna mapito ambayo tunapitia, lakini kwa mujibu wa andiko hili mapito hayo lazima tuyashinde. Na anasema kushinda huko ni imani, kunatokana na imani. Anasema na huku ndiko kuushinda, na huku ndio kushinda, kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, kama nazungumza ya kwamba huku ndiko kushinda, kuushindako ulimwengu, maana yake kuna vikwazo ambavyo tutapitia, kuna vikwazo ambavyo tutakutana navyo. Wapendwa, kuokoka ni hatua ya maisha, ni mwanzo wa maisha. Na kama ni mwanzo wa maisha, hakuna mtoto anayezaliwa akajikuta ni mtu mzima na mzee. Anapitia kwenye hizo hatua zote, na hizo hatua zote hazizuki kama uyoga, hazikui kama hazinyenyuki namna hiyo. Hapana, zinakwenda hatua kwa hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viko vikwazo. Vikwazo ni yale mambo ambayo unakutana nayo ambayo yanaweka ugumu wa safari yako, ambayo yanaweka kizuizi kwenye safari unayopitia. Ungetamani uende ufike haraka, lakini kuna namna ambavyo unakutana na vitu vinavyozuia safari yako. Hivyo ni vikwazo. Sasa jinsi ya kushinda hivyo vikwazo ili ufikie mafanikio yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walishawahi kushiriki mashindano? Shindano aina yoyote yoyote, mashindano. Haleluya. Nyosha tu mkono kama ulisha kushiriki mashindano ya aina yote tu. Jamani, darasa lote hili kwamba ni watu 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amina. Mungu akubariki sana. Nataka nikuulize swali. Kitu gani kilikusukuma? Kitu gani kilikusukuma uingie kwenye hayo mashindano? Je, ni tangazo tu lililotangaziwa kwamba kuna mashindano? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana nikwambie, ili uingie kwenye mashindano lazima kuwe na kitu kinachokusukuma. Na moja ya kitu kinachokusukuma, hakuna mashindano yoyote yasiyo na tuzo. Kwa hiyo tuzo ndio linalokusukuma ujitahidi. Kama ni mashindano ya mbio, uongeze na spidi. Kama ni mashindano ya kusoma vizuri, ujitahidi na kufanya mazoezi tena na tena na tena. Kama ni mashindano ya kuimba, unajitahidi na kurekebisha na sauti yako, uone kama imekaa vizuri kwa kiwango kile ambacho unaona, unapima ya kwamba nikiingia kwenye mashindano nitashinda. Sasa hayo yote unayoyafanya, unatengeneza namna Fikia lile tuzo. Haleluya.
Amen.
Unaondoa vile vikwazo vinavyokuzuia kufika kwenye ile tuzo walioiweka ya mtu atakayeshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwenye maisha ya kiroho viko vikwazo vya makundi mawili. Kuna makundi mawili ya vikwazo. Yapo makundi mawili ya vikwazo katika maisha ya kiroho. Kundi la kwanza ni vikwazo vinavyopita kwenye fikra zako. Haleluya, haleluya! Vikwazo vinavyopita kwenye fikra zako. Unajua vikwazo hivyo vinakuambia hiki huwezi, hata kabla hujajaribu. Haleluya! Yaani hata kabla hujaanza kufanya, fikra zinakwambia "Ah, hapa huwezi." Haleluya! Unajua, sijui kwa upande wako, lakini mimi nilisha experience hiyo kitu. Yaani ninafika mahali ninaona, ninajiambia mwenyewe, yaani mwenyewe ninajisemesha kwamba hiki huwezi, hiki huwezi, hiki huwezi. Sasa nataka nikuulize, huyu anayesema hiki huwezi, wakati ni mimi ndio nataka nifanye, si mimi ndio nataka nifanye? Sasa huyu anayeniambia huwezi, fikra. Fungua na mimi kile kitabu cha Daniel uone jinsi fikra zinavyokuhamisha. Danieli sura ya 5 ule mstari wa 6. Danieli 5 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 5 ule mstari wa 6, Biblia inasema hivi: ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sijui umeona huo mpangilio wa maneno yalivyokaa. Naomba nirudie. Anasema hivi, ule mstari wa 6, mstari wa 6, ndipo uso wa mfalme ukambadilika. Maana yake kuna kitu kilichoingia mahali fulani, ghafla kikabadilisha hata uso wake ulivyokuwa. Kama ulikuwa ni wenye furaha, ghafla uso wake ukaonekana, kuna kitu sio cha kawaida kinapita. Lakini kinapita wapi? Kinapita wapi? Hiki kinapita wapi? Anasema fikra zake zikamfadhaisha. Maana yake mawazo aliyokuwa nayo yakawa yanamwambia kitu ambacho hakukitegemea, hakufikiria kwamba anaweza kawa na mawazo ya namna hiyo. Halafu angalia kilichofuata, anasema viungo vya viuno vyake vikalegea mpaka na magoti yakagongana, mpaka na magoti. Hujai kuona mtu anafadhaika, yaani mpaka nguvu zinamwishia?
Haleluya. Anafadhaika mpaka anakosa ujasiri wa kusimama. Lakini kitu gani kimeshambuliwa? Fikra. Fikra zake zimeshambuliwa. Hebu tuangalie mfano wa mtu mwingine, Mambo ya Nyakati wa pili, wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 29. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 29. Ule mstari wa 18, Biblia inasema hivi. 29:18. 29 mstari wa 18, Biblia inasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Ukitaka uelewe vizuri habari hii, uanze kule juu, ule mstari wa 14 unasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Hii ni habari ya Daudi alipotaka kufanya ujenzi wa nyumba ya Mungu, ambayo baadaye Mungu alimwambia hutaijenga wewe bali mwanao Suleiman. Kwa hiyo Daudi akaanza kukusanya rasilimali za kujenga nyumba ya Bwana. Na Daudi alipowaona wale watu walivyo, wazo moyoni mwake analo kubwa la kujenga nyumba ya Bwana kubwa, lakini anataka kuzungumza na watu ili wamtolee Bwana vitu vya kumjengea Bwana nyumba. Alipoangalia fikra zake na watu walionao, akaona havifanani, akaona havifanani, haviendi sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipowaambia watu watumike, walipomtolea, ndipo anapokuja kugundua fikra zake alizonazo, hivi mimi ni nani na watu hawa ni watu gani ambao mpaka wafanye vitu vikubwa namna hii? Fikra zinaweza kukuhamisha hapo ulipo, zinaweza kugandisha hapo ulipo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya jambo fulani, lakini fikra zako zinagoma. Maana nikwambie, fikra zisikusumbue. Cha kwanza cha kujiuliza ni Mungu kasema? Kama ni Mungu amekwambia, fikra zisikusumbue. Kwa nini? Fikra zinaona mambo ya nafsi, mambo ya kawaida, yaani zenyewe zinakwenda na uhalisia, zinakwenda na hali halisi. Huwezi kujenga nyumba au hela huna, ndivyo fikra zinavyokuambia. Lakini imani katika Kristo inakwambia tunayoweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fikra ni adui namba moja, ni adui mkubwa wa maisha ya mtu kiroho. Tuangalie mfano mwingine, kupa kwanza mifano michache kabla tujasogea kwenye jambo jingine. Mithali 23 ule mstari wa 7. Mithali 23 ule mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa lugha nyingine, mstari huu unatuambia tulivyo ni matokeo ya kile tulichokiona ndani.